Na ndugu yetu, karibu sana. Kuna mmea mmoja una matunda yanaitwa tula tula au ndulele. Inawezekana mmea huu unaufahamu, lakini haufahamu maajabu yake kwenye kuku. Una faida nyingi sana. Mbali ya matunda yake, lakini pia majani yake na mizizi yake pia hutumika kama tiba mbalimbali kwa ajili ya magonjwa ya kuku, lakini vile vile kama kinga kwa ajili ya magonjwa mbalimbali. Leo tuna tukaangalia kwa kutumia majani tu ya mmea huu wa ndulele au tula tula, unaweza ukatibia ugonjwa gani na kuku wako unaweza ukapona kabisa. Na usitumie kabisa dawa za dukani, kwa kutumia tu mmea huu kuhakikisha kwamba kuku wako wanakuwa na afya njema. Hii ndio somo letu la leo, karibu sana. Hii ni Agalus Online TV.
Agalus TV, kilimo na ufugaji kwa vitendo.
Habari, subscribe, share na comment.
Like.
Asante kwa kutuchagua.
Asante kwa kutuchagua.
Elezea dalili za minyoo kwa kuku, na miongoni mwa magonjwa ambayo ni hatari sana kwa kuku ni pamoja na minyoo, kwa sababu kuku atakosa uzito, lakini kuku hataweza kukua kwa sababu kila chakula atakachokula kitaenda kuliwa au kutumika na minyoo pia. Kwa hiyo yeye kuku hataweza kupata virutubisho mwilini mwake. Unaweza kutumia dawa za minyoo kila baada ya wastani wa miezi miwili. Unatakiwa uweze kuwapa kuku wako miwili hadi mitatu, unatakiwa uweze kuwapa kuku wako mara kwa mara dawa za minyoo. Lakini kutumia majani haya kama kinga au kama dawa kwa ajili ya minyoo kwenye kuku wako. Utachukua majani haya na kiasi kidogo tu, kwa mfano kwenye kiganja cha mkono, viganja viwili vya mkono vinatosha kabisa. Utachukua majani hayo na utaweza kuponda, na utaponda kutumia nini? Unaweza ukasaga majani hayo, lakini unaweza ukatumia kinu. Ndugu yetu, kumbuka kabla hujatwanga unatakiwa majani hayo uweze kuyaosha vizuri. Kwa hiyo utatumia maji kama lita 1 hivi na utaweka kwenye hayo majani ambayo umeshayatwanga na utakoroga vizuri, kisha utaweza kuyachuja. Kuna mambo mawili, unaweza ukachuja alafu yale mabaki utaenda kuchanganya kwenye chakula, yani kama kwenye pumba ukachanganyia ukawapa wakala, ukaweka humo pamoja na baada ya kutwanga basi ukaweka kwenye maji na ukaweka maji hayo kiasi cha lita 1. Sasa hapa inategemea na idadi ya, yani wingi wa maji wanaoweza kunywa kuku kulingana na idadi ya kuku ambao unao wewe. Kuku wako wanakunywa maji kiasi gani? Kwa hiyo kama bado anatumia lita 3 au lita 4, ndio hivyo utakavyoweza kuandaa wingi wa dawa yako. Lakini maji yake sasa utawekea kuku wako kwa muda wa siku mfululizo kwa muda wa siku 7. Ukiwapa mfululizo kwa muda wa siku 7, ndugu yetu, changamoto za minyoo yataweza kuisha kabisa na utaweza kununua tena dawa za minyoo. Kwa hiyo utafanya hilo zoezi kila siku, utakuwa unaandaa dawa mpya, utakuwa unawekea kuku wako. Utaratibu ni huo huo, utaandaa hivyo hivyo, unaenda kuwapa kuku wako. Kwa hiyo kwa muda wa siku 7 ukishakunywa kuku wako, basi utakuja tena kurudia hilo zoezi baada ya miezi miwili. Na kwa kutumia tu majani hayo, basi unaweza kuwakinga kuku wako kutokana na minyoo. Lakini kwa wale kuku ambao tayari minyoo imeshawakumba, basi unaweza ukatumia hiyo dawa pia kwa ajili ya kuwanywesha kuku wako moja kwa moja. Unaweza ukawa umeshafahamu dalili za minyoo kama kuku wako ana minyoo, kupitia video zetu mbalimbali unaweza ukajifunza pia utamjuaje kuku ambaye mwenye minyoo. Na kama hujawahi kupata hiyo video, basi unaweza ukacomment, basi tukakutumia video yake na wewe ukaweza kuifuatilia. Utajua tu kuku wako kwamba kuku wao wana minyoo. Kwa hiyo kama kwa kuku kama hao, basi ni vizuri zaidi ukatumia hiyo njia ya kuweza kumnywesha kama amezidiwa sana. Lakini kama unataka kuku wako aweze kunywa maji kwa wingi, utakachokifanya utahakikisha kwamba unawapa kuku wako chakula kwa muda mrefu, alafu unakuja kuwapa maji kwa mara moja. Yani kwamba unawapa chakula wanakula, baada ya muda unaenda kuwapa maji. Basi kuku wako wote watakuja kufakamia yale maji, watakunywa maji kwa wingi sana. Kwa hiyo yale maji, kumbuka, atakuwa na dawa, basi ni rahisi sana ile dawa kuweza kuchukuliwa kwenye mwili wa kuku na kuweza kufanya kazi kwa haraka. Ndugu yetu, hiyo ilikuwa ni ndulele. Kama kuna sehemu yoyote hujaielewa kupitia somo hili, unaruhusiwa hapo kucomment na sisi tutaweza kukusaidia. Lakini kama una changamoto nyingine yote ile, pia unaruhusiwa kucomment na sisi tutakusaidia kwa kujibu, kuhakikisha kwamba ufugaji wako unakuwa mzuri. Tukutakie kila la heri hadi wakati mwingine. Bye bye.